Kwanza usimwamini tu mteja wako yeyote anayekuja, ukiacha hata mtoto, kama wewe unashughulika na hizi vitu kwa
Mm.
Yeah.
weledi.
Mm.
Yaani kuna mtu anaweza kaja ukaona hali yake ilivyo, hata kama ni mkubwa, na ukakataa tu, hapana, huyu asihudumiwe.
Mm. Ukasema hapana. Mm.
Pengine labda afya yake sio nzuri.
Hatujui.
Mm.
Mm.
Unajua mtu anaweza katoka amekunywa huko
Mhm.
Akija pale naamini kashafika na yumba afu anasema anataka kitu fulani aendelee.
akafika kwako. Sasa kama mimi baa yangu iko gorofani huko,
Nipe ile pale.
Eh.
Mhm.
iko gorofa sijui ya tatu ya nne, mtu anapotoka huko Ocean View kule amelewa mpaka hajielewi, alafu unategemea ashuke mwenyewe mpaka huko chini, very risky,
Ashuke mwenyewe mpaka chini. Mm.
Mm.
ni hatari sana.
Mm.
Lakini pia ni mimi kwanza tu kama kwa sababu ni kama wiki tatu zilizopita nilipita pale wakati naenda kwenye shughuli zangu zingine, nikapita hapo ofisini kwangu nikakuta kuna mteja yuko pale ana kinywaji.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, lakini hali alionayo, nikamfuata kaunta nikamuuliza, meneja yuko wapi? Yuko hapa. Huyu amekunywa bia ngapi?
Mm.
Wakasema tangu afike hapa na bia ya tatu. Nikamwambia sasa nyinyi bia ya tatu kwa jinsi mnavyomuona, akiongeza bia nyingine ya nne, huyu inawezekana huko alikotoka ameshakunywa kreti tatu, sasa zitakuwa ni kreti tatu na bia nne alizokunywa hapa.
Anaweza akaendelea kumudu. Mm.
Mm.
Natapatia
Ili jambo litakuwa ni la Ocean View sasa.
Mm.
sio huko alikotoka.
Sio kwa alikotoka, huko hayupo.
Mm.
Kwa hiyo huyu msaidieni, mwambie kitu pekee tunaweza kukuhudumia hapa labda ni hizo energy drinks, tunaweza
Mm.
Mm.
kukuhudumia labda Red Bull kwa ajili ya kuongeza nguvu na maji,
Mm.
Mm.
soda kwa ajili ya, unajua unapokunywa pombe, kwa nini tunalewa?
Mm. Na kuongeza sukari.
Ni kwa sababu pombe inakausha sukari
Mm.
Mhm.
na sukari ndo nguvu
Mm.
Mhm.
tulionayo.
Mm.
Ndio maana huyu anasema makuzi ya watoto kwenye kukunywa pombe itakuwa hivyo, kwa sababu kwa ambao wameshatumia vilevi, ukikunywa pombe ukaamka, ikatokea umeamka na hangover, unachofikiria ni hangover tu, ufikiri kitu kingine, kwa sababu uwezo wa kufikiria pale unaondoka, yani huna nguvu ya kufikiria.
Mm. Sure.